Tumeweza kukutembelea mtabiri mkuu. Kwanza pole na majukumu, pole na mahangaiko.
Ndio.
Mahangaiko ni mengi uliyoyafanya na mambo ni mengi unaoendelea nayo, na sisi tumekufuata kwa jambo moja tu, kwa mwendelezo wako wa vipindi vyako, na pia tumekufuata kwa ajili ya kutaka kuwazilishia wana Tanzania, kuwazilishia wanasoka, kuwazilishia, kwa sababu wewe ulikuwa ukisema maneno mengi juu ya Simba, wakasema unapendelea Simba, imeenda mpaka imeshindwa yenyewe vile kwa anatakiwa waungane, hawakuungana. Na Yanga umewapa 100% ya 100 na imekuwa vile vile. Unazungumziaje sasa juu ya mafuraha hiyo walioipata Yanga, wana Yanga wote na viongozi wote wa Yanga na washabiki wake?
Mimi sina cha kusema, lakini ushindi ni ushindi kama ninavyoambiaga kila siku, au sio bana?
Ndio
Natoa matabiri mengi mengi sana.
maana ushindi umekuwa wa kishindo, watu wengi wamefurahia na hakukuwa na mgogoro wowote. Kama ulivyosema watashinda, hakuna alofunga hata moja, ni bila, mbili bila.
Iko hivi. Mimi nikisema kitu, au sio bana? Mimi nikikwambia kitu kwamba kitu fulani wewe unapata, au sio?
Ndio.
Lakini ili upate watakuwa ufanye hiki na hiki na hiki na hiki, unapata.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Lakini sasa nikikwambia wewe unapata, lakini ukitaka ufanikiwe ufanye hivi, alafu usifanye, huwezi kupata.
Ndio. Ndio.
Yaani ukweli uko hivyo. Ni kama nilivyozungumza pale kwamba Yanga na Simba, Yanga ndio wana nguvu na ukweli.
Kwa kweli
Na mimi sikiza nikwambie, mimi nazungumza vitu kwa ushahidi maalumu. Yaani sizungumzi tu, nazungumza kwa ushahidi maalum.
kwa ushahidi maalum, sawa.
Kwa hiyo ushahidi ninyi wenyewe mmeona na mmeona yaliyotokea. Nikikwambia kitu mimi unapata, lakini fanya hivi, ukifanya unapata, au sio?
Sawa.
Lakini sasa ni tofauti ni pale ninapozungumza kitu, au sio bana?
Ndio.
Wewe utakuwa utekeleze kile kitu, wewe ufanye, lazima ukwame.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Unadhani unajua wakati unatabiri watu wengi walikuwa wakifuatilia wakasema jamani, huyu ni mwanzo walikuwa wakizungumza wewe ni Simba, lakini matabiri yaliyopita juzi juzi kabla ya mechi ya Simba na Yanga, yani ulikuwa umeonekana umehama kabisa Yanga kwa kuona ndio namba yao, ama uliona vipi? Maana ulihama, maana mwanzo walikujua ni Simba, lakini baada ya utabiri wa Yanga na Simba wewe ulihama kabisa ukaonekana mpaka kama uko Yanga wewe.
Yaani iko hivi.
Ndio.
Mimi siko Yanga wala siko Simba kama ninavyozungumza kila siku.
Ndio.
Mimi ni Mtanzania. Timu zote hizi ni za kwetu, au sio bana?
Sawa.
Mimi siko Yanga wala siko Simba. Lakini mimi siwezi kusema kwamba Simba atashinda wakati najua Yanga ndo kapata namba. Unaona vizuri bwana?
Sawa.
Kwa hiyo Yanga alikuwa kapata namba na ushahidi ni kama vile nilivyo niambieni pale na nyinyi wenyewe mmeona yaliyotokea.
Sawa.
Ukipata namba, alafu ukifuata ile namba inataka nini?
Ndio.
Unapata. Unaona vizuri bwana?
Sawa.
Lakini sio kwamba eti mimi ni naipendelea Yanga sana. Mimi sipendelei, naangalia namba.
Ndio.
Namba inasema Yanga anashinda. Kwa hiyo lazima useme Yanga anashinda, au sio bwana? Kwa hiyo ndivyo ilivyo hivyo.
Kwenye ukweli usemwe.
Kwa hiyo unazungumza kile kitu kilicho sahihi.
Sasa unazungumziaje kwa wana Simba, walikosea wapi? Ilikuwa warekebishe ili nao waweze kupata ushindi. Yanga walikuwa ni moja kwa moja wanashinda toka mwanzo umezungumzia.
Ndio.
Lakini kwa Simba pia walikuwa wafanye nini ili waweze kushinda kama siku nyingine wasiweze kurudia makosa?
Simba ili aweze kupata, au sio bana?
Ndio.
Kwa sababu sikiza nikwambie kitu. Namba pale inataka 25, Yanga 25.
Ndio. Ndio.
Kwanza hapa Yanga ndo ana nguvu.
Ndio.
Lakini sasa ili umpiku wewe, au sio bana?
Ndio.
Ili wewe ndo unataka kumpiku sasa.
Ndio.
Unatakiwa unafanya kwa sababu ile 19 inagawanyika kwa 12 alafu inabakia namba 7. Unaona vizuri bana?
Sawa. Sawa.
Na ile 2 na 5, ile 25 ukiunga 2 na 5 unapata 7.
7.
Kwa hiyo huku kuna 7 na huku kuna 7.
7. 14.
Lakini inakuwa ukiunga inakuwa ni 14. Lakini sasa ili wewe upate Simba, au sio?
Ndio.
Kwa sababu 7 yako imekuja kwa kuigawa namba yako, au sio bwana?
Ndio.
Wewe unatakiwa na wewe unagawanyika. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Unagawanyika ili ufanane na hii namba ya Yanga. Kwa hiyo unagawanyika kwa sababu hapo unatakiwa uungane na Yanga. Lakini sasa huwezi kuungana na Yanga kwa sababu gani?
Sawa.
Kwa sababu wao tayari ndio wapinzani wako na ndio unacheza nao pale, au sio bwana?
Ndio. Wapinzani wako. Sawa.
Huwezi kufanya, huwezi kuungana nao.
Kuungana nao.
Kwa hiyo kwa sababu saba yako imekuja kwa kuigawa namba yako.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa unagawanyika. Kuna watu wanaekti kama nao ni watu wa Yanga.
Wawagawa. Wale wale wa Simba unawagawa.
Wale wa Simba wanagawanyika. Kuna watu wanaekti kama ni watu wa Yanga, wanavaa sare ya Yanga, mnashabikia pamoja, mnashangilia pamoja, pia unapata. Unaona vizuri bwana?
Sawa sawa.
Ndio vile nilivyokuambia ni Simba na ile timu ya Kiarabu ina RS Berkane. Nikakwambia hivi, namba iliyotoka pale ni ya Yanga, ni 25 nayo. Unaona vizuri? Nikwambia hapa ingekuwa Yanga ndio angepata vizuri.
Lakini kwa sababu wewe Simba sasa unataka kupata, lazima uungane na Yanga. Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Sasa kama wewe hutaki kuungana na Yanga, unafikiri kitakachotokea? Utashindwa.
Kilichotokea ni kwamba wanasimba wote pamoja na washabiki wake na viongozi wa Simba, Simba wamekuwa ni watu wenye kupuuza. Wewe ulikuwa ukiwafuatilia toka mwanzo na utabiri wote ulikuwa ukionyesha wazi, lakini inaonekana viongozi wa Simba na wanasimba wenyewe walikuwa ni wenye kupuuza. Kwa hiyo siku nyingine wanasimba, nawaambia mimi mwandishi kwamba msiweze kuwa kupuuza. Mtabiri mkuu anasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, na nyewe wenyewe mmeona hadi magoli, kuna magoli yamekataliwa katika mipira. Ina maana ni vile mlikuwa hamfuatilii, maana mngefuatilia mngepata hata bahati. Angalia hata jana Yanga nyinyi Yanga mwanzo wamekosa nani, Simba wameambiwa sio penati, lakini baadaye wenzao wamekuja kama zari tu titi penati. Ndio hayo yanayotakiwa.
Sasa iko hivi, ukipata namba kuna sababu nyingi zinatokea ili wewe upate.
Zinatokea ili ufanikiwe.
Unaona vizuri bwana?
Ni kweli.
Kuna sababu nyingi zinatokea ili ufanye, ili wewe upate.
Ufanikishe.
Kwa hiyo Yanga alikuwa na namba, yani na hivi ninavyokuambia mimi hauwezi kuamini, lakini huu ni ukweli kabisa. Yaani ni vitu ambavyo vipo kabisa, yani ni vitu ambavyo vipo, namba zinajulikana sehemu yote.
Kwa wana Yanga hawana shaka kwa sababu walichokifanya wametekeleza namba yao na pia wamesimamia msimamo wao. Kwa hiyo kwa wana Yanga umewatabiria moja kwa moja. Mimi niko kwenye malalamiko kwa wao wana Simba toka mwanzo, ukiwa ukiwatabiria na mambo yalikuwa yakienda vizuri, lakini kilichotokea wameweka kupuuza. Ndio maana wanakwama mara kwa mara.
Ndio hicho. Ukipuuza, au sio bwana? Ukipuuza unakwama, kwa sababu hii ni elimu kabisa. Yaani hii sio vitu vya kuficha ficha. Ni elimu ya asili kabisa, inaitwa International Secret Mathematics Numbers. Ni vitu, yani ni vitu vinapatikana kwenye namba, unajua kupitia namba. Ni vitu kabisa vipo. Sasa kama hutaki mimi nitakulazimishaje?
Sasa mtabiri mkuu, naomba tuzungumzie juu ya kuwarekebisha Simba hapa siku nyingine, kwa sababu washabiki pamoja na viongozi wameumia kweli kweli, na nadhani hata uwanjani pale tulikuwa tukiangalia tumeona wengi wakiumia sana, wametoka wamepooza sana.
Ndio bwana.
Yaani imekuja kufikia mwisho mpaka imeonekana kama walikuwa wanacheza Yanga peke yao, yaani kwa ule mwamko. Hebu tuwazungumzie na kuwapa matumaini kidogo wana Simba kwamba labda wasiwe na wasiwasi, siku nyingine wafanyeje, wakufuatilie.
Bado ni kwamba bado vitu hivi vinaendelea, havijaisha. Au sio bana?
Sababu sawa.
Bado, lakini mimi nasema watulie, mechi ile imeisha, au sio jamani?
Ndio.
Mechi imeisha, watu waangalie mambo yajayo, au sio bana?
Ndio.
Watu wajipange upya. Lakini nikikwambia kitu fanya hivi, ufanye. Kwa sababu sikiza nikwambia ilivyo.
Ndio.
Unaweza ukawa una nguvu sana, au sio bana?
Sawa, sawa.
Na unaweza ukawa unajua sana.
Sawa.
Unaweza ukawa una maarifa mengi, lakini kuna kitu kinaitwa bahati.
Ndio.
Naona ndugu yangu, hicho ni kingine kabisa.
Hicho ni kingine hicho.
Yaani hiyo bahati haihusiani na kujua, haihusiani wewe unaweza sana, haihusiani wewe ni fundi sana. Kuna kitu kinaitwa bahati, na ndio maana katika maisha unaona kuna watu wanajua kabisa lakini hawajafanikiwa.
Ndio. Hawajafanikiwa.
Lakini kuna watu labda hawawezi vizuri ndio waliofanikiwa. Kwa kuna kitu katika maisha kinaitwa bahati, lazima ukijue hicho. Kwa hiyo bahati ipo sehemu yote ile.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio tunapima nani ana bahati au tunasema riziki, nani ana riziki ya kupata kwa wakati huo.
Ana bahati. Kwa wakati ule, analizika wakati ule.
Kwa hiyo riziki ipo kwenye namba au bahati ipo kwenye namba. Kwa hiyo nikikwambia kitu wewe unapata bwana, au sio bwana?
Ndio.
Lakini ili ufanikiwe watakiwa ufanye hivi.
Ndio.
Ukifanya unapata. Yaani huo ndio ukweli kabisa. Unaona vizuri bwana?
Sawa.
Kama kuna swali napokea.
Asante ndugu Mwandemwa, wewe unazungumziaje hili swala la jana, kutoka jana mpaka leo? Unajua jana watu wametoka wamepooza, hasa hususan wana Simba wametoka kama pale hapakuwa na mechi.
Ndio.
Unazungumziaje wewe kama wewe?
Mimi kitu ambacho nakizungumzia kwa sababu mtabiri mkuu ametabiri matabiri mengi kama tunavyomfuatilia au kama sisi tunavyoona, lakini kila tabiri la mtabiri mkuu lilikuwa linatokea. Sema tu wao wenyewe tu, isipotokea hivyo basi ujue ni wao wenyewe tu wameshindwa kufanyaje kufuata alichokitaka mtabiri mkuu. Mechi ya jana kiukweli ilikuwa ni ngumu kama tulivyoona, lakini mtabiri mkuu alitabiri, lakini watu walimjia juu mtabiri mkuu kwa kusema kwamba mtabiri mkuu huenda matabiri yake ikawa ya uongo kwa sababu mechi ilikuwa ni ngumu. Lakini kweli mtabiri mkuu alitabiri kwamba Yanga itaifunga Simba na kweli ilikuwa hivyo. Sasa watu walisema kwamba hilo swala haliwezekani, lakini ndio kilichotokea. Sasa sijajua kwamba mtabiri mkuu kwamba hao Simba walishindwa kufanya kitu gani labda, au siri ya mafanikio ya Yanga kutokana na matabiri, yani kwamba siri ya mafanikio ya Yanga ilikuwa ni nini, labda penginepo kwamba Yanga walifanya anavyotaka mtabiri mkuu ama ni nini? Mtabiri mkuu unaweza kuniambia kwamba siri ya Yanga kupata ushindi ule ilikuwa ni nini?
Walitekeleza namba yao.
Siri ya Yanga kupata ushindi, au sio bwana?
Walitokeleza namba yao, ndio
Yanga wamepata ushindi kwa sababu tayari walishapata namba.
walishapata namba, ndio.
Namba iliwataka wao wapate. Kwa hiyo mtu wamepata, yaani ukweli uko hivyo.
Ndio. Au
Yanga wamepata kwa sababu namba wameshaipata.
Au mtabiri mkuu alikutafuta labda inbox za ndani kabisa ukawaelekeza cha kufanya ni kitu gani?
Sasa hiyo ni siri yangu, siwezi kusema wazi wazi.
Ndio.
Siwezi kuzungumza vitu hivyo.
Lakini mtabiri mkuu, swala jingine mimi kidogo, wewe ulikuwa una support Simba, umeona bwana, lakini jana watu wanalalamika kitu kimoja, bwana mtabiri mkuu, wewe ulivyohama Simba ndio umesababishia Simba labda kufungwa labda kuna nimesikia tetesi za hivyo kwamba mtabiri mkuu bwana akisema kitu kinatokea kweli, kwa sababu ulikuwa unasema Simba atashinda atashinda, na kweli Simba ilikuwa inashinda. Lakini cha ajabu jana ulivyosema kwamba Yanga Simba atafungwa Yanga. Kwa hiyo mashabiki wa Simba jana unajua mmemshangaa mtabiri mkuu. Kuna mwingine akasema bwana mtabiri mkuu ametuama bwana katika mechi.
Sasa
Na mimi ndio maana nilikuwa nikimhoji hapa kwamba mtabiri mkuu anaonekana kama alikuwa Simba na Simba ilikuwa ikifanya vizuri. Lakini baada ya kuona viongozi wa Simba pamoja na washabiki wao hawameshindwa kumfuata tena, nadhani sio viongozi tu, washabiki walikuwa wakimfuatilia mtabiri mkuu na wakitaka maono yake juu ya mechi na juu ya timu yao, lakini viongozi walionekana kukaa kimya.
Ndio.
Kwa hiyo mtabiri mkuu anaonekana kama mazima na tunguli zake au kama na vitabu vyake au unasemaje?
Yaani kuna watu wanasema kwamba mtabiri mkuu kwamba alivyohamia Yanga ndo akawaachia namna gani
Bwana.
Lana.
vipi Simba. Sasa sijajua kwamba hapa mtabiri mkuu amewaachia lana kwa sababu labda alikuwa haja kumfuata labda na nini.
Kumfuata kumtaka, alafu inaweza kuwa alikuwa na maadi hata na viongozi fulani wakamkiuka labda, maana chuki ziko nyingi.
Sikizani. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie, umeona?
Ndio.
Mimi naangalia namba.
Ndio.
Sasa siwezi, unanielewa vizuri?
Ndio.
Siwezi kusema kwamba Simba atashinda wakati najua Yanga ndo kapata namba.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana? Kwa mimi yani dira yangu ipo kwenye namba.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana? Dira yangu iko wapi?
Ndio.
Ipo kwenye namba. Nikikwambia wewe umepata, Yanga alishapata namba, kwa hiyo lazima afanikiwe.
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio. Ndio.
Ila tu Simba alikuwa na uwezo wa kupata.
Ndio.
Lakini kama hivyo ninavyowaambia, lazima afanye vile alivyosema. Sasa kama utakuwa ufanye vile ulivyosema, utakuwa unapuuza, utakuwa unaumia.
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Asante ndugu. Huyu alikuwa ni ndugu Mwandemwa, naye alikuwa akimhoji mtabiri mkuu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuna watu leo tumekutana na watu wengi.
Leo tumekutana na watu wengi sana.
Kuna Hasani Hasani hapa. Nawe Hasani Hasani una lipi la kuzungumza juu ya mtabiri mkuu, juu ya matokeo jana ya furaha kwa wale wana Yanga, lakini ya majozi kwa wale wana Simba?
Ndio.
Hasani Hasani, unasemaje?
Ndio bwana.
Mimi na jambo nataka kujua kuhusu na tutakuhamisha kidogo kwenye mambo ya nyota maana yake.
Ndio bwana. Ndio.
Nataka kujua hizi timu mbili.
Ndio.
Ndio.
Je, katika hizo timu mbili Simba na Yanga, kuna nyota yoyote ambayo inatembea katika hizo timu? Maana yake kama ingekuwa labda ni Simba ni Mashuke au ni Mihri au na nyota nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo hizi timu je, na nyota zina mwingiliano na mambo ya kinyota?
Zina mwingiliano wa namna gani vipi?
Swali langu liko hapo.
Na mimi kidogo samani kidogo nataka niongeze hapo uliposema ndugu Hasani Hasani aliposema masuala ya kinyota, amenikumbusha na hiki kipindi tulichopo.
Ndio. Ndio.
Je, kuna mahusiano ya sasa hivi? Sijui kwamba sasa hivi tuko kipindi gani, si Jupiter, sijui tuko Jupiter, yani kuna mahusiano
Tuko Jupiter.
Alizungumzia akasema hivi.
gani? Kuna mahusiano gani hapo? Kwa sababu penginepo unaweza ukatabiri, lakini kutokana na kipindi kilichopo penginepo timu hiyo ikawa ina sifa na kipindi ambacho kilichopo.
Sawa.
Ndio.
Iko hivi, nikianza kumjibu kwanza bwana Hasani Hasani, iko hivi, sio Simba wala sio Yanga, hata wewe.
Ndio. Ndio.
Naam.
Yaani hata wewe bwana Hasani una nyota yako.
Naam.
Kila kitu unachokiona kina nyota yake.
Naam.
Kwa hiyo unaposema Simba, Simba wao nyota yao inaitwa Libra au Mizani.
Naam. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio. Naam.
Na unaposema Yanga, umeona? Unaposema Yanga, nyota yao inaitwa Alaizi au Punda.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu kina nyota yake, hata wewe una nyota yako na mwingine yoyote ana nyota yake.
Naam.
Ndio.
Ukijua nyota yako afu ukifuata vile nyota yako inavyotaka, unafanikiwa kwenye mambo yako. Yaani huo ndio ukweli.
Ndio.
Kataa, kubali, acha, lakini ndio hivyo.
Ndio.
Jambo jingine ndugu mtabiri mkuu, nilitaka kujua kwa nini jana mpaka inafika saa 6 watu wale timu ya upande mwingine Simba wao hawakutoa taarifa kama wangecheza.
Ndio.
Sasa nikataka kujua je, katika hiyo international
Mathematics numbers.
mathematics numbers nitaka kujua kuna mvutano gani kati ya kile walichokuwa wanataka kufanya jana Simba.
Ndio.
Je, walikuwa wameshtuka kama mtego au ni mambo tu ya kwenye mvutano wa kinamba katika mambo ya kinyota?
Asante. Kabla hajajibu mtabiri mkuu, hilo ni swala la Hasani Hasani, anauliza Kati ya yule mgogoro ukiwa ukiendelea kati ya kama timu itaenda Simba au haitaenda, mpaka imefikia saa 6 hakuna kinachoendelea. Ina maana ndio swali alilouliza Bwana Hassan Hassan. Ina maana tayari Simba moja kwa moja walikuwa wanamwamini mtabiri mkuu, lakini walikuwa wanaingia na kutoka, ndio yale yale. Kwa hiyo ngoja tu, kwa sababu mtabiri mkuu mwenyewe yupo,
Ndio. Ajibie kwa hilo.
amjibie Hassan Hassan.
Iko hivi, umeona, unajua hii mili kwa sababu unajua kama nilivyokuambia pale Yanga mwenyewe alishapata, au sio bana? Alishapata. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo Simba hata kama alienda kukamilisha. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa sababu hakuna alichofanya. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Sharti ufanye kitu na wewe ndio upate. Kwa hiyo mgomo wake tayari namba ilikuwa inamwambia asiende.
Hata mpira alikuwa hana kabisa.
Asiende.
Yaani namba yenyewe ilikuwa inamwambia asiende.
Asifike.
Asifike. Umeona?
Maana hamna atakachokipata.
Maana hakuna atakachokipata. Unaona vizuri bana?
Ndio maana nikasema hivi, maana wao wanakuamini sana, lakini wanaonekana kama ni wenye kukupuuza kwa maneno yako, lakini wanakuamini. Kama walikuamini kwamba hawatapata, nadhani kuna washabiki baadhi watakuwa walikutumia maujumbe mengi kwamba ina maana tusiingize timu au tuingize timu, ina maana kama kitu kama hicho. Hilo lilikuwa ni swali la Hasani Hasani, na nadhani amepata kuelewa kwamba walikuwa nao wako kwenye kushtuka.
Hasani Hasani.
Nadhani Hasani Hasani umelizia kwa swala hilo.
Naam.
Pia tuko wengi leo, ni siku nyingine. Nadhani naomba utaje jina lako na useme wewe ni nani na unatokea wapi, alafu unauliza swali gani.
Na umeuliza swali lako.
Shukrani sana bwana mtabiri mkuu.
Ndio bwana, nakusikia.
Kwa majina naitwa Salehe Juma Maridadi.
Ndio bwana.
Nimetokea Dar es Salaam, nimekuja mpaka hapa Tanga.
Ndio bwana. Ndio.
Nilivyo jaribu kufuatilia YouTube yako nimekuta clip unasema bwana katika mechi ya Simba na Yanga hiyo mechi unampa asilimia kubwa Yanga ya kushinda na atashinda.
Ndio.
Ndio.
Sasa mimi swali langu limekuja, ujue mambo kama haya sio kitu rahisi kutabiri vitu kama hivi.
Ndio.
Umefanya wengi na wameshindwa.
Kujua kitu kabla.
Ndio, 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 ndio.
Na kabla ya mechi hii haikupangwa tarehe 25. Hii mechi ilikuwa ichezwe tarehe 8.
Tarehe 8.
Je, ile swala ya tarehe 8 la Simba kutofika uwanjani ilikaje kaje hiyo? Yaani waliwaza nini yani?
Kwani ambaye alikuwa hakufika uwanjani ni nani?
Ni Simba.
Ni Simba.
Simba ndio alikuwa
Ni Simba, ni Simba.
Ndio.
hakufika uwanjani.
Sahi Simba.
Swala nisikize nikwambie ni.
Yaani mtabiri mkuu huyu bwana Salehe nadhani nishamuelewa alichokuwa nataka kukisema kwamba Simba nadhani walikuwa wanaukimbia huu mchezo.
Ndio. Ndio.
Mtabiri mkuu nisikilize vizuri, yani kuna swali ambayo ukinisikiliza vizuri utaweza kumuelewa huyu na mimi pia. Kwa mfano huu mchezo nadhani uligairishwa karibuni mara kadhaa, si chini ya mara tatu mpaka mara mbili, mpaka viongozi wameuingilia.
Mara mbili.
Sasa je, kwamba ina maana katika tarehe 8 ambayo uligairishwa, ina maana pia Simba hata kama angecheza pia namba ingekuwa ni kwa Yanga vile vile.
Hebu nisikilize nikwambie kitu. Kuahirishwa kwa mchezo nilishakuzungumza, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Nilishakuzungumza tangu naizungumzia Jupiter. Sasa hivi tuko Jupiter.
Ndio.
Mambo mengi ya kimichezo yataahirishwa.
Ndio.
Yaani kutakuwa kunapangwa vitu alafu vinaahirishwa.
Ndio.
Na ndio maana vitu vingi vimeahirishwa. Nitakupa mfano mmoja.
Ndio.
Ndio.
Nitakupa mfano mmoja, mashindano yale ya Chani unaona yameahirishwa.
Ndio. Ndio.
Afrikoni yenyewe imeahirishwa, imepelekwa mbele.
Ndio.
Kwa michezo kupelekwa mbele.
Ndio.
Ni Jupiter ndio inavyotaka hivyo.
Ni Jupiter.
Tuko katika sayari ya Jupiter, nilishazungumza huko.
Ndio.
Na mtabiri mkuu unajua hata Misri pia kuna mchezo uliahirishwa Al Ahly na Zamalek.
Ndio hivyo, yani kipindi hichi cha Jupiter vitu vingi vya michezo nilishazungumza, mbona hiyo?
Ndio kipindi hicho. Ndio kipindi hicho. Ndio. Ushazungumza
Vitu vingi vya michezo vitakuwa vinaahirishwa ahirishwa.
vinaahirishwa ahirishwa.
Na ndio maana nikakupa mfano hata Afrikoni yenyewe unaona imepelekwa mbele, umeona unasikia Chani yenyewe imepelekwa mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu hivyo. Hata unasikia kuna waamuzi wanatoka nchi moja wanakuja kuamua michezo kuna nchi nyingine.
Ndio.
Hiyo ni kitu kipo katika Jupiter.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Timu hii inaama inachezewa. Hiyo ni kawaida, mechi inahamishwa inapelekwa.
Ni kawaida.
Jupiter ndivyo vilivyo hivyo, na nilishakwambieni.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo mwaka huu, lazima vitokee hivyo.
Ndio.
Kwa sababu Jupiter inataka nini?
Lazima vitokee hivyo.
Inataka vitu viende mbele, kubadilishwa badilishwa vitu.
Viende mbele.
Kwa hiyo ni kawaida hiyo kwa sasa hivi tulipo ni kawaida, lakini muda ukifika vitaisha.
Kubadilishwa badilishwa vitu. Vitaisha.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Swali liko hapo.
Bwana Salehe, umeelewa?
Umeelewa?
Nimemwelewa, nimemwelewa,
Ndio.
Umemuelewa?
nimemwelewa.
Asante. Hao walikuwa wachambuzi wa juu ya mechi ya jana pamoja na mwendelezo wake, na mtabiri mkuu ameweza kutuelewesha sana.
Ndio.
Nadhani wana Simba wameelewa. Kikubwa alikuwa wamfuate mtabiri mkuu ili waelezee nyuma ya pazia kumefichwa nini. Sasa muonekana ni wenye kupuuza. Sasa siku nyingine msipuuze, sababu hapa kuna mechi zinaendelea. Kwa mfano Zanzibar huko kuna mashindano bado yanaendelea. Muendelee kumfuatilia mtabiri mkuu, ataeleza mambo mengi ili muweze kupata mafanikio.
Na usisahau kuna mechi mbele yetu ya Yanga na Singida Black Star.
Basi Hamna shida, kama siku nyingine.
Tutachora.
Siku nyingine tutakuja hapa tujue tarehe, au sio bwana? Tutakwenda kama kitu tutachora. Lakini kitu nataka kuambieni.
Ndio.
Nataka kuhakikishieni, au sio bwana?
Ndio.
Nataka kuhakikishia kwamba huu mwaka huu zile timu zote ambazo zilikuwa hazijawahi kutoa ubingwa ndio zina nguvu ya kutoa ubingwa, na hata Simba ilikuwa ndio atoe ubingwa ule.
Ndio.
Na nataka kukupa mfano. Angalieni kule PSG amechukua ubingwa, hajawahi kuchukua ule ubingwa hata siku moja. Angalia Pyramid amechukua ubingwa, hajawahi kuchukua ubingwa hata siku moja. Maana yake Simba naye ilikuwa achukue.
Achukue.
Lakini sasa ukisema kitu ndio hawaelewi, lakini ukweli uko hivyo.
Hawafuatilii.
Unaona vizuri bwana? Mimi nasema tutazungumza mambo mengi sana, tutachora sehemu nyingi sana. Nyie mtembeleeni kadri mnavyoweza, basi tutaweza kutatua mambo yote.
Asante. Sisi tutaendelea kutembelea na sasa hivi pia tunaelekea sasa Tanga mjini kwa ajili ya kwenda kuendelea na kazi yetu, na sisi tunakutakia kila laheri na mwendelezo wako wa vipindi.
Na shughuli nyingine.
Basi mimi nasema karibuni sana, au sio bwana? Lakini nataka kuambia nikisema kitu mimi, aisee hicho kitu kina nafasi na kuwa. Lakini ni lazima ufuate vile mimi ninachokwambia.
Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Ndio.
Basi mimi nasema asanteni sana na karibuni tena siku nyingine. Shukrani na nashukuru sana kwa kunitembelea. Asanteni sana.
Asante sana.
Haya, asanteni sana.
Asante sana kwa kusema.